Huku tuna ile tabia tushajua tunaenda kufanya kazi tunalipwa labda 600,000 ya Tanzania au
Kufanya kazi ni kawaida na ni sehemu ya maisha yetu duniani kote, lakini ripoti wanazozipokea mara kwa mara wadau wanaosimamia wafanyakazi wa majumbani pamoja na mahoteli wanagundua kitu kisichotarajiwa.
hakuna kitu kizuri kama uhuru. Unajua uhuru
Msichana huyu ni mmoja kati ya waliopitia ukatili wakati wakifanya kazi katika nchi ya Qatar hadi alipotoa taarifa kwa jumuiya inayotoa usaidizi na kupewa msaada.
mwenzako ndo ataweza, wewe ushinde huyo mwenzako atawezaje? Tushapokea hela ya client, either ukubali uishi mwezi mzima ambao tayari kashalipia. Baada hapo tutafanya replacement. Sawa na mimi unajua ukishakuwa sehemu kama hiyo alafu una lengo lako halijatimia, ukishasikia ile kama hutaki kazi tutakurudisha nyumbani. Yaani ndo kama hiyo tunasema elimu kwa wafanyakazi inakuwa chache. Sasa mtu unahofia. Nasema mimi tena sasa hivi nikirudishwa nyumbani malengo yangu hayajatimia, nilichopanga hakijakuwa, itakuwaje? Inabidi tu tena unasema acha mimi nifanye nini? Nivumilie.
Kwa mwaka 2021 kutoka Januari hadi Disemba, matukio ya ukatili 18 yameripotiwa kwa wafanyakazi wa majumbani na matukio hayo huathiri saikolojia za waathirika. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa chama cha wafanyakazi wa majumbani na mahoteli, zikisema matukio hayo yamepungua kwa mwaka 2020 ambapo matukio 9 tu yaliripotiwa. Sababu ikiwa ni kutokana na uwepo wa ugonjwa wa korona kuathiri nchi nyingi na wafanyakazi wa ndani kushindwa kushiriki katika maeneo yao ya kazi kama ilivyo kwa miaka mingine. Kwa hivi sasa kumekuwa na sheria ambayo inapigiwa debe ili kuweza kutoa ruhusa kwa waajiri kuiangalia kazi hii kama zilivyo kazi nyingine.
Kwa hiyo kutokana na watu wanavyoichukulia ajira ya majumbani, wanaifanya kwamba kuwa sio ajira rasmi. Lakini kiukweli wafanyakazi wa majumbani ni ajira rasmi, inatambulika. Mfanyakazi wa majumbani anatambulika na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya Zanzibar, inamtambua vizuri mfanyakazi wa majumbani. Lakini sheria hii pia inamlinda mfanyakazi wa majumbani. Pamoja tu tunasema kuridhiwa mkataba namba 189 kwa sababu sheria ina baadhi ya mapungufu. Na mapungufu mfanyakazi wa majumbani hapati kukaguliwa. Sehemu zote za ajira kuna ukaguzi. Lakini mfanyakazi wa majumbani hatuwezi kumkagua kwa sababu nyumba ya mtu haijahesabika kama ni sehemu ya kazi.
Tumezungumza na wadau wanaopinga swala la ukatili kuhusiana na namna hatua wanazozichukua kukinga matukio ya ukatili yasitokee kwa wafanyakazi wa majumbani na kutujibu kuwa
Tutawaelimisha wafanyakazi wa majumbani. Kama mnavyofahamu, masuala ya ukatili wa kijinsia pia Zanzibar yapo na inawagusa sana wafanyakazi wa majumbani. Kwa hiyo pia tutazungumzia namna, tutawaelimisha namna ya kuepukana na tatizo hilo. Lakini kama mnavyofahamu, serikali yetu ya sasa ya awamu ya 8 imejikita sana kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unaondoka.
Sie pia wafanyakazi pia vile kujielewa, kutokufanya kazi bila ya mkataba, pia mabosi nao ama waajiri wetu wanazidi kubadilika na wao, kwa sababu wanajua nao wafanyakazi wa majumbani washaamka kwa sasa.
ukatili kwa wanawake, wasichana pamoja na watoto bado umekuwa ukikabili jamii, lakini taasisi hii imeamua kutoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani. Hii ni katika kupambana na ukatili huo.
Pata ajali ya kuvunjika mguu ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu mimi, kwa sababu ni kipindi ambacho nilikuwa sikulipwa, lakini ni kipindi ambacho pia nilikuwa nikipigiwa simu mdogo wangu anataka pesa, na mimi kipindi kile naumwa, sikulipwa mshahara.
Licha ya yote hayo, kwa watu waliopitia ukatili huo kama Leila Mohamed, hawana hamu tena ya kuendelea kufanya kazi majumbani. Khadija Hassan.
Kiukweli familia yangu ilikuwa inalalamika sana.